Naanza kusoma na jinsi ya mashilikio. Nasoma pole pole juu niko mrefu sana, tuelewane. Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiache, na kila mkopeshaji akiache alichokopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepingwa mbiu ya mtoza mgeni. Lakini kila awiacho kwa nduguyo, mkono wako utamwachilia. Nitasoma mzuri tena pale. Lakini kila awiacho kwa nduguyo, mkono wako utamwachilia. Lakini hawatakuwako maskini mwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu kwa bidii kwa sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo hayo yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa. Haleluya! Aseme weye utakopesha mataifa, utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Aseme weye mtoto wa Mungu, weye Mkristo utakopesha mataifa, lakini weye Mkristo hautakopa. Njo gisi mi nasoma neno hapa, sijui kama neno Biblia yako na wewe inaandika vile. Aseme lakini weye hautakopa tena, utayatawala mataifa mengi. Aseme tena weye Mkristo utatawala mataifa mengi, usitawaliwe na hao. Aseme usitawaliwe na hao mataifa. Weye Mkristo, mtoto wa Mungu, usitawaliwe na mataifa. Weye njo utatawala. Njo gisi Biblia nasema, utasoma mzuri. Usitawaliwe na hao. Kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako, mmojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli, yatosha haja yake katika ahitajio. Jitunze, jitunze, msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako, kusema umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio, jicho lako likawa ovu juu ya nduguyo. Usimpe kitu naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubariki Bwana Mungu wako kwa neno hii katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkononi mwako. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo nitakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo muhitaji wako maskini wako katika shida zako. Haleluya! Mie kusoma yangu unaweza usielewe mzuri, lakini ukikamata ile fasi we peke unasoma, utasikia gisi hapa neno la Mungu linasema hivi, aseme weye hautakopesha, weye utakopesha mataifa. Aseme weye njo utakopesha mataifa. Haleluya! Weye njo utakopesha mataifa.
Tukisoma tena kitabu cha Walawi, tukisoma tena kitabu ikyo ikyo 23, 23, nisome kwanza kisha ndio tutamaliza, tutafasiria. 23 mstari wa 19 inasema hivi: usimkopeshe ndugu, aseme usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshacho kwa riba. Mgeni, aseme mgeni waweza kumkopa, mgeni waweza kumkopesha kwa riba, ila usimkopeshe nduguyo yako kwa riba, ili Bwana Mungu wako apate kukubariki katika yote utiayo mkononi mwako, katika nchi uingiayo kuimiliki. Haleluya. Tutasoma 24 mstari wa 10. Anasema tena hivi, 24 mstari wa 10 inasema hivi, aseme umkopeshapo jirani yako chochote kikopeshacho, usiingie, aseme usiingie katika nyumba yake kwenda kutwaa rehani kwake. Simama nje, yule mkopeshaji akuleteye je ile rehani, naye akiwa ni mtu maskini, usilale na rehani yake. Sharti umrudishie rehani limchapo juu, aseme limchwapo jua, apate kulala na mavazi yake na kukubarikia, nayo itakuwa ni haki kwako mbele za Bwana Mungu wako. Haleluya. Tunasoma, iko mrefu sana. Tutasoma, unaweza kuendelea kusoma kitabu cha Zaburi 37, 27, utasikia juu ya kukopesha. Utasoma kitabu cha Luka 6 mstari wa 34, utasoma, utasikia juu ya nini banasema juu ya deni, juu ya kukopesha. Ile yote ni mavesi inasema pale. Mungu ababariki sana. Tutarudia katika kitabu chetu kenye tulianzia hapa, banasema juu ya kukopesha. Hapa tunaenda kuona gisi banasema juu ya weye Mkristo. Anasema Mkristo, weye Mkristo, hapana kukopesha. Weye njo utakopesha mataifa. Na anasema basikutawale weye, usitawaliwe na hao mataifa. Bale ba mataifa banatupatia macredit, macredit banki banatutawala. Sie Bakristu tunaenda kukopesha, alakini neno la Mungu lisema sie hatuwezi kukopesha. Alakini juu ya banasema, aseme teknolojia ilishakuya, banakukopesha, weye unafanya byako benye unataka. Kisha banakutawala, unakuwa esclave wabo. Sa unakuwa esclave wabo, unakuwa kuna batumikia, hauna tena ruhusa ya kufanya kitu mu maisha yako, unakuwa mfungwa, unakuwa prisonnier, unakuwa na chaîne mushingo. Kila crédit yote unaweza ikamata useme nakusaidia, lakini kama uko na crédit, ujue kama uko na machaîne mushingo. Na wakati uko na machaîne mushingo, kama huyafungula zile machaîne, ungali mtumwa, hauyafunguliwa, hauyakuwa libre. Na Yesu akikuya na kukutana uko na zile chaîne mushingo, hautaona uso wake. Juu neno lake linasema tukopeshe siye, alakini siye tusikopeshe. Siye ndio tubakopeshe ba mataifa, alakini mataifa sie Bakristu balisha tutawala, banatutawala. Neno la Mungu linasema musitawaliwe nao. Haleluya! Soma neno la Mungu gisi banasema, aseme mweye musitawaliwe nao. Kutawaliwa ni nini? Njo hii macredit banatupatia, banatutawala, banatufanya baesclave. Mukristu hapashe kukopesha. Mukristu hapashe kukopesha, njo gisi neno linasema. Mukristu njo anapashwa kukopesha mutu. Sie njo tunapasha kukopesha, sie tunapatia batu. Njo gisi neno linasema tusitawaliwe na mataifa. Alakini hapa kwetu kwenye tuko, credit card ya benki ilishakuwa sawa kalanga. Dada, ni bwema gani tu ku benki biko wanakupigia masimu, wanakutumia na mamessage na mabarua. Kuya fungula credit card, kuya fungula ukamate credit, unakutana credit. Sa vile hapa mwisho balitumia barua hapa, balipatia mtoto wangu deni ya 50,000 dollars.
Banamwambia aende kubenki, aende kamata 50,000 dolari. Ile 50,000 dolari, eske bwema gani? Ile yote ni mipango ya shetani kutega watoto wa Mungu, kwa maana shetani anajua Biblia kutuzidia sie, anajua neno la Mungu. Njo maana banatia bile byote juu ya kutufunga mashene mushingo, banatufunga makrakala, tuko tunatembea, tunajiona tuko huru, tunaona tuna enjoy, tunaona tuko na credit, bananipa mi nalipa, bananipa mi nalipa. Lakini mtoto wa Mungu ujue kama ni shingo, ni mashene zenye uko nazo, juu neno la Mungu lishakataliwa, se musitawaliwe nao. Juu ya nini Mungu alisema tusitawaliwe nao? Juu ya kusema kama anajua kama ni kifungo kenye tuko amo. Ukishakuwa na credit card hauna uhuru, hautafanya benye unataka. Biko banakuangalilia maradare, kila kenye unafanya kyote uko pamoja nabo. Ukitaka kufanya maisha yako wengine unasema ngoja nitoke hivi na hivi, abata kuitikia. Uko na credit yabo, ulishakuwa prisonnier wabo, ulishakuwa esclave wabo. Japo neno la Mungu linasema tufanye nini? Inasema tufanye nini? Tusikubali, sie ndio tutabakopesha. Sasa juu ya nini sie Bakristo hatubakopeshe? Tunasema ba mataifa njo banakuwa na mali, sie Bakristo tunakosa mali, tuko ba masikini, njo maana tunaenda kukopesha kwabo. Haleluya! Njo watu wengine watasema Mungu anasema sie ndio tubakopeshe. Sasa mbona sie Bakristo hatuna kitu? Ba mataifa bapagani mbona njo biko na mamali na njo maana tunabafata kwa manyumba yao. Sasa sie tutabakopesha zenye hatuna. Neno la Mungu linasema ukiwa Mkristo kweli kweli, mapromisi yote hapa Mungu alitupatia. Kama leo tunajikuta hatuna kitu, kama leo tunajikuta mara mingi hatuna lolote, ni juu ya kufanya nini? Juu ya mazambi yetu yenye tuko nayo, hatumwamini Yesu. Alisema vimukiwa na imani hata punja sa vile punja ya mchele, mutaambia milima toka hapa iongoke na itaongoka. Lakini juu hatuna imani, hatuendi sawasawa na neno la Mungu, ndio maana tunajikuta tuko masikini. Na promise alisema kila mwenye atatii maneno yangu, mwenye ataenda sawasawa na neno langu atabarikiwa. Njo kisa anasema hapa, aseme atabariki nchi yako, hakutakuwa masikini katikati yenu. Aseme na kizazi chako na nchi yako hakutaonekana masikini. Kama tunatembea sawasawa na sheria yake, tunajikuta tuko masikini juu ya nini? Tunaenda kinyume na sheria yake, tunabakia kulalamika kulalamika, lakini promise yetu haiko sie twende kukopesha. Promise yetu, maagano yetu, sie ndio tutakopesha bale, lakini juu hatuendi sawasawa na maneno ya Mungu, ndio maana tunaenda tunabakimbia nyuma. Lakini asubuhi ya leo, magharibi ya leo, tunataka kusema kama ile credit card, kisi mimi naisoma hapa, banasema hapa, anasema hivi: Mukristu wowote ukikopesha ndugu yako, hapana kutafuta faida. Kama uko Mkristu unakamata deni unapatia ndugu yako $100 juu ndugu yako iko mshida, unamkopesha $100, kisha unamwambia hii $100 yangu nakukopesha, saa ya kunilipa utanilipa saa $50. Kwa Mungu ni marufuku, unafanya zambi. Aseme Mungu hataacha kukuadhibu, Mungu hata kuhesabia mwenye haki wakati unakopesha mtu na nini na nini na faida. Biblia inasema hataacha, aseme hataacha kuhesabia kuwa hauko mwenye haki kwake. Mkristo hawezi ambia mwenzake kamata $200 niongezee $50. Mkristo hawezi fanya vile, ile ni mambo ya mapagani. Njo maana mataifa inatukopesha, inatuongezea za yulu. Unauza nyumba ya 200,000, nyumba ya 200,000 unauza mu 400,000. Nyumba ya 100,000 unauza mu 200,000. Nyumba ya 300,000 unaiuza mu 350,000. Nyumba ya 500,000 unaiuza mu 600, 700,000. Juu ni maisha ya mapagani. Mupagani njo anapasha kuambia mwenzake anamkopesha na anatia faida yulu. Juu ni mataifa. Ni mataifa. Ndio kisi neno la Mungu linasema ni mataifa. Lakini kama uko mtoto wa Mungu, hapana kukopesha hata ndugu yako wala jirani yako, umkopeshe kisha utafute faida juu ya ile franga. Ni marufuku mbele ya Mungu, na Mungu anasema hautaona uso wake ukifanyia ndugu yako vile. Na anasema hapo, kisoma mzuri hapa, tukiendelea kusoma, anasema juu ya kukopesha. Ukikopesha ndugu yako usitaki tena akulipe. Usitaki akulipe. Neno la Mungu linasema hapa, tukirudia tena amo, usome mzuri ifasi utaisikia. Ukikopesha ndugu yako kwa Mkristo, usitafute akulipe tena zile franga wala chakula wala chochote kile. Hapana kutafuta akulipe.
Ukimkopesha ndugu yako, hapana kuingia munyumba yako, hanilipe. Kule kwetu kwa Afrika nilikuwa navionaka. Mtu akikopesha kitu, sasa vile mama anakopesha kitu. Akikopesha kitu, kama hana franga, unaona ule mtu anakuya munyumba, anakamata na machungu, na matelevizio, na mamilango, anakamata anabeba. Aseme hanilipe franga yangu, alishakawia, alishakawia. Batu mingi, nabeba hii kitu, kama ukunilipa utaona ilishakawia ideni yangu. Batu banagombana juu ya madeni. Na juu ya madeni batu mingi habatamuona Mungu. Batu banakopesha lakini habana roho za kuvumilia. Kama unajua uko Mkristo, hapana kufanya business. Kama hauna roho ya uvumilivu, hapana kufanya business. Utakosa mbingu. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Anasema tutafute amani kwa bidii na kila mtu. Wakati uko Mkristo, unaenda kamata bitu byako, unaanza panapana madeni. Na ushapana madeni vile, hauna roho ya kuvumilia. Kuko benye unatukana, kuko benye utagombana nabo, kuko benye batakulipa, kuko bengine biko na senka habakulipe, kuko batu bengine balisha ushaka hebeya, ulishaka bahebeya. Kuko bengine banakukwepaka. Kuko bengine, maana kazi ya business, ukikuwa mtoto wa Mungu, ukikuwa Mkristo mwenye anataka kwenda mbingu, haupendi kwenda jehanamu, kufanya biashara iko danger sana kwa mtoto wa Mungu. Iko danger sana juu utakwaziwa na batu. Kuko mwenye atabeba vitu vyako hata kulipa. Anasababu kama ile franga yako njo kunalipia mo batoto masomo, njo yenye unalipa mo nyumba, njo maisha yako yote, hauna ingine kazi. Lakini batu, Mungu, shetani juu ya kukuangusha weye, shetani juu ya kutosha kenye uko nacho ndani, anakamata bale ba shetani, batu, anabavala, banakia kukopesha vitu vyako na habata kulipa. Njo maana kuko hatari ya mtoto wa Mungu kuwa businesser. Iko hatari ya mtoto wa Mungu kuwa businesser. Ndio maana nilibambia tena ile wakati, sio kila kazi ya mtoto wa Mungu anaweza fanya. Mtoto wa Mungu, chagula kazi yenye unaweza fanya. Mtoto wa Mungu mwenye anaenda mbingu, bibi harusi, chagula kazi yenye unaweza kufanya. Kama unajijua uko bibi harusi, kama unajijua uko mtoto wa Mungu, unasema niko nafula kanzu yangu, Yesu akikuya katika mawingu na mie niangare kama jua. Juu anatuambia ndani ya neno lake, aseme wakati atakuya na matarumbeti, wakati atakuya na mwaliko mkubwa, anasema, aseme batoto yako bibi harusi mutangara kama jua. Dada, utangara kama jua. Batu walishabeba franga yako ya madeni, wanakataa kukulipa. Ulisha kuazana na wengine, ulishabeba na vitu vya watu, ulishaenda kubanyang'anya, unavitia munyumba. Kama hakunipatia hivi franga yangu sitamulipa hivi. Kama hakunipatia franga yangu hivi vitu hatabibeba. Yesu anakuya pale, dada, uko sûr utaingia mbingu, uko sûr utanyakuliwa. Na hii wakati ni wakati tuko tunalalamika juu batu bote banyakuliwe, juu kila mwenye atabakia bila kunyakuliwa ataregretter. Ataregretter. Atasema ni afadhali mimba ya mama ingetokaka. Mama, juu ya nini mimba yangu haikutokaka? Juu ya nini sikukufaka ningali mtoto? Nilifanya nini? Utaona vitu vyote ulifanya vitageuka mai bure. Aseme na ile muda yako kunapoteza juu ya business utairegretter. Juu ya nini sikumtafutaka Mungu? Batu wote wanaenda, mimi nabakia. Mwenye anabakia wowote anabakia wa shetani. Mwenye anabakia wowote anabakia kujiokoa kwa damu. Mwenye anabakia wowote ule atateseka juu aingie tena mbingu. Haleluya. Kwa maana Yesu alimwanga damu yake msalabani, batu wakakanyanga ile neema. Batu habiko banakamata ile neema ya Mungu kwa samani. Habaikamate, banaikanyanga. Ndio Yesu anasema kila wowote mwenye anakanyanga neema yangu. Aseme kila mtoto wowote anakanyanga neema yangu, na acha kila kitu, na kufa Golgotha, na kufa msalabani, kisha batu wanakanyanga ile neema. Batu habaone samani ya damu ya msalaba. Batu habaone kazi yenye Mungu alifanya msalabani. Habaone mateso. Aseme batamujua ile siku kama yeye ni nani. Kutakuwa mateso, kutakuwa mateso. Anasema ndani ya neno la Mungu, tukisoma kitabu cha Ufunuo, aseme ni mateso yenye, ni mateso yenye tangu dunia inaanza, ile mateso haiyakuwaka. Na gisi dunia itaisha, haitakuwaka tena kubale benye batabakia. Njo maana mtoto wa Mungu, ni wakati wa unyakuo, ni wakati tujisaidie, twende na Yesu. Tujikaze twende na Yesu. Tujikaze twende na Papa. Tusibakie, tukibakie itakuwa shemu kwetu sana. Njo maana kuwa kamata zamu yako, tafuta connexion yako we na Mungu. Njo maana niko narudilia hapa, narudia kusomo yangu ya kusema juu ya deni. Hapana kukopesha mtu, mtoto wa Mungu. Hapana kukopesha mtu unatafuta intérêt. Si ndio wanasemaka monde ya intérêt? Aseme hii ni monde ya intérêt. Monde ya intérêt, utaenda jehanamu. Utaenda kuzimu, utamkosa Mungu.
Njo maana mtoto wa Mungu mwenye kwenda mbingu, angalia kazi gani utafanya. Hapana kujitia juu watu wote wanauzisha. Hapana watu wote juu wanafanya business. Na mimi nataka fanya business. Watu yuko wanafaidika juu ya mabitambala. Watu wanafaidika juu ya manguo. Na mimi niko na $5000 yangu. Ngoja nitumane. Si niliwaambia gisi mimi nilikuwa natumanaka vitu, nilikuwa narangura. Nilikuwa na vitu mu nyumba hivi. Nilikuwa na rangura batoto yetu. Ni Mungu tu na maombi batoto yetu. Nilikuwa na rangura yangu yote, na rangura na rangura na rangura vitu natia mu nyumba. Lakini Mungu alinikatalia kubiuzisha. Finalement ya vitu venye nilikuwa na rangura biote nilikatakata na masizo. Vitu vya mupya, vitu vya valiwaka, masakame, mabilato, mabaze, masipere, nilikata na sizo biote batoto ya Mungu. Juu ya nini? Nilikia kukomprendre kumbe kazi ya business sio ya kila mtu. Mungu alinikatalia. Alikatala mie sitauzisha franga yangu yote, nikairegrete ikakufa bure. Nikasa nilikuwa nabiranguria nini? Hii franga ningetumanaka hata kwa yatima wangeikulaka na Mungu angenikumbuka hata mimi, basi ningemkumbushaka Mungu. Lakini franga yote nilikata na sizo. Juu ya nini? Mungu alisema unabirangura lakini hautabiuzisha. Mimi na wewe hatukupatana kutoka kwa Afrika, tunapatana sio takia kufanya business hapa. Mie unapasha fanya benye nilikwambia, benye nilipatanaka na wewe njoo utafanya. Sikupatana na weye, batoto yangu ni batemwe, bwana yangu ni temwe, baliona gisi bitu vilikuwa binayala munyumba. Ninarangura banakuwa nambia mama, mbona unaranguraka vitu wewe uzishake? Kumbe Mungu aisha nivunja, ananiima ile roho. Mungu alishanifunga niende kuuzisha. Ukisoma kitabu cha Walawi utasikia gisi Mungu aliambiaka, gisi alifanya Farao wakati Musa. Gisi Mungu alituma Musa kwa Farao. Mungu akamwambia kitabu cha Waamuzi. Mungu akamwambia hivi, sijui kama ningekisoma hapa mngesikia gisi Mungu alimwambia Musa. Mungu akamwambia Musa aseme wende, nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kumbe Mungu anafanyaka roho za batu kuwa nguvu. Na kuko batu wengine benye Mungu atafanya roho zabo nguvu basiokoke, basione ufalme wa mbingu. Kuko batu wengine Mungu hata bakubalia baingie. Mungu hata bakubalia baingie, Mungu atafunga roho. Alimwambia Musa, wende okoe wana wa Israeli. Musa akasema, papa, mie ni nani niende kusimama mbele ya Farao? Mie ni nani Farao mfalme? Mfalme wa nani yote, mie wa Misri yote, mie niko nani? Mungu akamwambia, wende, mimi ndio nakwambia, nitafanya moyo wake kuwa mgumu. Nitafanya moyo wake kuwa mgumu, asiachilie bale watoto yangu. Kisha nyuma nitakuonesha kama mie niko Mungu. Ninataka kuonesha kama mie niko Mungu. Mimi ndio ndafanya moyo wake na mimi ndio ndafanya tena ataitika. Ndio maana kuko watu wengine wenye Mungu atafanya mioyo yao inakuwa migumu. Ndio wakati nilikuwa narangura biashara, narangura mabusiness, narangura hapa kwa Amerika hapa banduku, narangura nafanya vya kufanya na mimi nasema natafungula shope kabambi. Finalement ya vitu vyangu vyote vilishia wapi? Sizo. Biote. Mungu akafanya moyo wangu kwa mgumu. Mungu akafanya miguu yangu akaifunga. Roho ya kusema na mimi nitoke niende kuuzisha. Nitie mugari na mimi nizunguruke mu watu, mukamate madeni, mukamate madeni. Mungu akasema bongo yako hautapana hata deni. Mama, na gisi bila vitu yote nilikatakata na vingine viko mu nyumba, sikupatiaka mtu kitu deni, sikuuzishaka seme nilirangura vitu vyangu $5000, nilirangura vitu vyangu $10,000, vitu vyote sana mimi nifaidika hata $1000, sikuipataka mu vitu vyangu vyote. Juu ya nini? Mungu alitia moyo wangu mgumu, alinitia niko mzito, orke mie niko mama businessere, hakuna mwana nisahau. Mie hapana kusema seme mie sio kuchuruza. Benye bananiua mie mama niko businessere mkubwa sana, maisha yangu yote kazi yangu ni buchuruzi. Mama Flora, hakuna benye sikuchuruzaka. Nilichuruza na kalanga na mihinzi kwa barabara ya kuchoma. Niko businessere, lakini nilifika wakati ninapata sama franga na mimi sasa nirangure sasa. Mungu aseme bongo, wakati naenea. Wakati inaenea kupaza sauti. Hii ni wakati nataka kutafuta watoto wangu. Ni wakati nataka upaze sauti. Ni wakati sauti nilikupatia. Sauti nilikupatia sikupatia kwa bure. Joni sikupatia ka huyu. Sauti nilikupatia sikupatia kwa bure. Sauti nilikupa sikukupa kwa bure. Hautauzisha. Vitu vyangu vyote sikuuzishaka. Vitu vyote vilisha musizo, maelfu ya madolari. Njoo mujue kama Mungu anasema hivi, sio kila kazi ya mtoto wa Mungu anaweza kufanya. Njoo maana kama unajua kunaenda mbingu, acha mambo ya business, utakosa mbingu. Juu mwenzako alifungula shope na wewe unataka fungula shope, utashangala. Juu mwenzako anafaidika, anafungula shope, anafungula shope moya, anafungula shope 10, na wewe unasema ngoja mimi nifungule na mimi, kumbe vitu vinatoka. Mama, kama uko mtoto wa Mungu, kama ulitengwa ndani ya tumbo ya mama yako, bila vitu utakuwa unauzisha, unaomba wenzako wanafaidika.
Mwe wote mnarangura fasi moja ya kufanana mpaka unajua sasa, mbona mimi vitu vyangu havitokake? Mbona mimi na mimi narangura kasa wengine? Mbona vyangu haviuzikane? Kuko kitu kenye Mungu anataka ndani mwako. Jiulize, kala fasi moja, muulize Mungu, Mungu, juu ya nini mie hivi? Lakini tuko tunaenda bila kumuuliza Mungu, tunafanya maisha yetu bila kumuuliza Mungu. Njo kazi ya nitaka kusema juu ya kadi ya credit. Mie siyasema musiikamate. Mukamate credit muitumikishe gisi munataka. Lakini wakati unakamata ile credit, soma kitabu. Soma hii neno enye inaandikiwa hapa katika hii kitabu. Kitabu gani? Kumbukumbu la Torati. Soma katika hii kitabu Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 2. Soma usikie gisi Mungu anasema mbele ya kukamata ile credit card ya benki. Ukiikamata ujue kama uko esclave. Ujue kama uko esclave, uko na shene. Na Mungu akikukutana na ile mashene, akikutana na ile mashene ya mapagani, akikutana na ile mashene ya mataifa, uso wake hautaona uso wa Mungu. Ni wakati wa kujifungula. Ni wakati wa kujifungula mwa ile mashene wanatufunga. Ni wakati wa kujidelivre, ni wakati wa kujitengeneza, ni wakati wa kutafuta amani. Anasema tafuteni amani kwa bidii na kila mtu. Sasa wakati uko na ile mali ya mataifa, eske uko na amani na wale watu? Hauna amani nao. Na Mungu alishakwambia kama uko mtoto wa Mungu usikopeshe. Lakini nikisema vile batu bengi batasema mama, batu wote wanaishi hapa kwenye tuko ni madeni tu. Me Kiswahili wanasemaka, mwenye kukopa ni mwizi. Si ndio shakuwa ile ni mabiswahili ya mapagani, haiko Biblia. Haiko Biblia. Ase kama ukukopesha uko mpagani. Mtu gani mwenye ukopeshake? Ase kama ukopesha uko mwizi. Aseme mwenye akopake ni mwizi. Hey, ni bongo. Ndio banaambia watoto ya Mungu, kama unajua haujue kulipisha, una uvumilivu, hapana kamata kukopesha batu. Juu hapa kwetu Amerika kazi ya vitu vya hapa ni kurangura na hapana madeni. Sasa kuko watakulipa na wengine watakulipa. Utakwazika, utatukanana, utafanya vya kufanya. Sasa mtoto wa Mungu ukishaanza kutukanana, ukianza kukwazana, unaenda kunyang'anya mtu kitu kyake aseme juu alibeba deni yako. Eske pale ungali mtoto wa Mungu? Hauko tena mtoto wa Mungu. Oh, ni droit yangu. Droit yako itageuka mabaya yako. Kwa Mungu hakuna droit yangu. Mkristo ni mtu wa kuachilia. Mkristo haiko kila kitu kenye anaweza kufanya. Mungu awabariki sana. Na waza tunapatana juu ya hii neno ya deni. Kamata kadi ya credit, hakuna mwana kukataza. Lakini mbele ya kukamata, piga magoti muulize Mungu. Mara mingi tunafanya mambo mengi bila kumuuliza Mungu. Ile ndio problem yenye tuko nayo. Tunafanya mambo bila kupiga magoti kumwambia Mungu nifanye hivi. Orke neno lako linasema mbele ya kufanya kitu chochote piga magoti muulize Mungu. Juu hatuna mazoezi na Mungu. Juu Mungu haiko best friend wetu. Juu Yesu haiko rafiki yetu. Utauliza mwenye haiko rafiki yako atakujibu. Mtu anaulizaka rafiki yake mashauri. Uko na best friend wako, rafiki yako. Rafiki yangu, ewa nilikuwa nataka kufanya business, nataka fungula shop. Unasema unanishauria rafiki yangu. Si ndio sisi tunafanyaga si wa kimwili? Ukishakuwa tuna rafiki yako, unapasha kumuuliza kila kitu. Bwana, mimi nilikuwa nataka fungula business bwana. Nilikuwa naona niende Afrika, nianze kuleta, niende Dubai, nilete magari, tuanze uzisha, nataka nifungule fasi ya magari, nataka nifanye hivi na hivi. Utaambia maneno nani? Utaambia maneno ni nani? Ni rafiki yako. Rafiki yako ndio anaanza kukushauria, bwana nishaurie bwana, mimi nataka kufanya. Haleluya. Kisha ule rafiki yako anakushauria. Bwana, mimi nilikuwa naona usiende Dubai. Dubai kule biko hivi, ukileta vitu hautafaidika. Unasikia? Na unasikia rafiki mwingine anakuambia hapana, wende hivi Kongo, ukileta ndagala hii masiku ndio ziko zinatoka. Unaona unafanya vitu kunaambia nani? Rafiki yako. Sasa Mungu anatuambia tuwe na mahusiano naye. Juu akuwe rafiki yetu, mbele ya kufanya kitu tumuulize. Mwambie papa, piga magoti, papa best friend wangu, papa nataka kufanya business, papa unanikubalia papa? Papa atakwambia tu ni rafiki yako, muko na mahusiano naye. Sasa mtu mwenyewe una mahusiano naye utamuuliza shauri? Hamuonge yake na ule baba, hamuonge yake, hakuna hata siku moja. Muko na miaka 5 hamuonge yake. Haujui kama anakuwaka wala hakuwaki. Uko mu maisha yako na iko maisha yake. Kisha utaenda kumuuliza seme shauri. Mtu anaulizaka mwenyewe karibu yake. Sasa Mungu iko mbali na wewe. Mungu haiko karibu yako, utamuuliza saa ngapi? Hata ukienda kumuuliza ile lesa unapata shida, hata kujibia. Atakwambia siku yue. Mungu anayua wamtafutao, anasema ninawapenda wanitafutao. Mwenye iko karibu na Mungu, akienda saa yoyote ile, Mungu anamjibiaka. Unaona tu unauliza Mungu, hata ukilala usiku anakuonesha, anakuambia fanya mtoto wangu, fanya mtoto wangu, wala usifanye. Juu unakuwaka karibu, lakini sasa unapata shida, njoo na kama Mungu anakuwaka. Ukigonjwa njoo unaanza tafuta watumishi wa kuombee. Ukipata matatizo njoo unaanza tafuta Mungu. Pale Mungu ananyamazaka kimya hata kujibia.
Mungu anapendaka mtu mwenye iko rafiki. Hata weye, mtu amuongeake, umkute tu kubalabala, "Eh bwana, nishaurie, mimi nataka churuza." Atakwambia, "Eh, huyu mtu anatokea wapi? Mimi sikuyue." Lakini mwamuko naye karibu, atakushauria juu muko barafiki. Njo ile maisha yetu ya kimwili, maisha yetu ya hapa duniani, tuikamate, tuangalie na Mungu ni vile vile. Ndio neno la Mungu anasema, aseme hata maisha yenu ya kawaida haiwafundishe? Hata maneno yenu, maisha yenu ya kawaida haiwafundishe ya kuwa kama mtu iko na rafiki yake anamlombaka shauri? Utalomba shauri mwenye iko rafiki yako? Njo maana shetani atajinyakulia watu wengi, lakini hayakuwa trop tard. Milango ya neema ingali wazi. Milango ya neema ingali wazi. Unaweza omba msamaha magharibi ya leo, mwambie Mungu, niko tayari kuwa best friend wangu, kuwa karibu yangu Papa, ninataka kuwa karibu yako. Wewe njo kuwe rafiki yangu, wewe njo best friend wangu. Dunia inachoka, batu banachoka, batu wamechanganyikiwa, batu abajue bafanye nini. Papa, sasa mimi nataka kwako weye, weye mwenye ukufake, wenye munaishi milele na milele, nataka uwe rafiki yangu. Nikitaka kufanya kitu Papa, wewe njo nitakuwa nauliza. Ukuwe sasa murafiki naye, uone venye Mungu atakutendea. Tafuta mahusiano na Mungu. Lakini batu tunapenda Mungu atutendee, mais hatuko karibu naye. Tunapenda Mungu atusaidie, tumuite, mais hatuko karibu naye. Tuko mbali naye. Unafanya maisha yako yote gisi unataka, unajipeleka gisi unataka, haumuulizake Mungu kenye unataka fanya, mais saa unaanguka ndani ya shimo, unaanza muita Yesu, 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 Yesu. Yesu ananyamanza. Yesu akwake anajibu. Yesu akwake anajibu. Yesu akwake anajibu. Ndio maana batu wetu bengi banaenda shortcut. Batu wanaenda kwa Freemason. Aseme Yesu akwake anajibu mbio mbio. Batu wanaenda kwa Freemason, batu wanaenda kutafuta maisha, banaenda tafuta vitu vingine, banaenda tafuta madawa kwa bafumu. Aseme Mungu akwake anajibia pale pale. Juu ya nini? Uko mbali naye, atakujibia, ananyamanza kimya. Juu anasema hivi, ananyeshea mvula wazuri na wabaya. Ananyeshea mvula wazuri na wabaya. Maanake weye uko naishi ile ya jumla, mais kuko bale benye biko spécial. Gisi anabariki bale benye biko karibu yake, hatabariki sawasawa na weye mwenye uko mbali naye. Weye utakula, kwa maana neno lake limeandika, ananyeshea mvula wazuri na wabaya, lakini kuko chakula spécial ya watoto yake. Intervention rapide. Mtoto wake akikohoa tu, papa anakuwa pale. Akikohoa mtoto wake, baba anakuwa pale. Lakini wewe wakati utamuita, atanyamanza kimya. Atanyamanza kimya, kisha unavunjika moyo, unaenda kutafuta Freemason. Shortcut. Shortcut. Ndio maana watu mingi leo banageuka maimbwa. Kuko video mwanda post pale mutaiona, mtu anaenda tafuta franga, garçon alienda tafuta franga. Alienda tafuta franga, aliuza gari, aliuza nyumba ya mzuri, lupango luzuri. Ye kutoka tu sasa anataka kutoka aende washa gari atoke hivi, alianguka chini kwa ile gari, aligeuka imbwa. Hapana kugeuka imbwa ya nyama, akaikala pale, akaikala pale, akakuwa tu saa iko mtu namuona, mais akaanza foka sawa imbwa. Hakuna mtu mwanaweza kumgusa. Ni wow, wow, wow. Maana iko anafoka, sijui kama mulishaona ile video. Mtu iko anafoka. Juu ya nini? Shortcut. Tunatafuta maisha ya haraka. Haleluya. Mungu awabariki.